Nayo au changamoto. Sasa tusikilize, maanake ni jambo ambalo lilinifurahisha sana 2025 24.
Tumeshaalika wengine.
Yani I wish waandishi wa habari wangekuwa wanasikiliza hii kwa sababu
Mm.
Baada ya hii itabaki, hii inabaki duniani.
Mzigo unakuja. Eh.
Kwa hiyo watakutana nayo.
tunasema kauli za mdau.
Mm.
Yani kwenye mazingira inajielezea yenyewe kutokana na
Kauli za mdau.
Mhm.
neno lenyewe.
Mm.
Anakwambia tumeshaalika wengine, wewe ni next time.
Ikosawa Online Radio.
Noma sana kwamba yani hapo labda unaenda kufuata habari
Eh, eh.
Ehe.
alafu unakutana na hilo neno.
Tayari listi yake anayo.
Mm.
Kwa hiyo mdau, vipi chombo chetu cha Iko Sawa kiko kwenye mdau tumeshaalika wengine, wewe Iko Sawa next time.
Anakwambia Takucheki.
Unaondoka, nitakucheki namba yako umeacha.
Ai, jingine atakuja na anakuambia we uko chombo gani?
Noma sana.
Hivi chombo chenu mnafika wapi na wapi?
Au labda wewe uko chombo gani?
Eh,
Mimi nakwambia niko Ikosawa Online.
chombo chenu kinafika wapi na wapi?
Kiko online.
Asika, hebu ngoja ngoja kwanza ngoja.
Ngoja kwanza, ngoja. Nani secretary, hebu angalia hiyo iko sawa hii inapatikana.
Eh.
Mbona hamna followers wengi?
Mbona hamna followers wengi?
Hiyo ni nyingine tena.
Kuna mwingine unaenda
Bwana hii kutusaidia sisi tusikutane na hizo changamoto.
Mhm.
Hapo wakati unaangalia unaweza pia ukabonyeza kitufe cha kutufollow, au sio?
Mm.
Ya.
Kwenye Instagram Bernarda Masawe, Misha Baby kwenye Instagram na Justin Cooker, lakini pia fanya hivyo kwa Iko Sawa TV kwenye Instagram, utuondolee hizi fedheha.
Utakuwa umetisha sana kwa kweli.
Mbona mna follow wadogo hivyo?
Kwa kweli.
Kwa sababu hii ni 2024,
Mm.
Yeah man.
tunakuja 2025 ambayo hatutaki tena hizi kauli tena.
25.
Ehe.
Ndio maana tunataka to gap, to fill the gap.
Tumezizoea. Ehe. Mwingine anakualika anakuambia,
Tupe nyingine, tupe nyingine. Ziko nyingi, naona ziko nyingi hapa.
mwingine anakuambia usije na wenzako. Nilikwambia usije na wenzako. Wewe ndio umewaita.
Nilikwambia usije na wenzako.
Sasa kuna moja ambayo hiyo kwa kweli unaweza ukakaa chemba ukashika tama. Anakwambia mpigie aliyekuita.
Hiyo inakuwa ni muda gani sasa?
Yaani wakati wa kusaini, kuna wakati wa kusaini ile mstari mmesha Suleimani chombo gani iko njoo nani saini, uko na mwasibu pembeni hapo anakupa, alafu unaenda vipi?
Iko Sawa Online Radio.
Umealikwa. Hebu kwanza kaa pembeni mpigie aliyekuita.
Nani ndo alikuita hapa?
Aliyekuita mpigie. Sasa kumbe umejipeleka. Sasa hiyo ni changamoto.
Mm.
Unahuzunika.
Kwa hiyo inabidi ukae pembeni utafakari nini.
Unakaa pembeni.
Mhm.
Na ni kwa kukwambia hivyo ni kwamba ni wamekukataa mazima.
Yaani tayari ushakataliwa.
Ushakataliwa.
Mpigie aliyekuita.
Bana, noma sana. Hizo ni baadhi ya changamoto za wadau.
Zipo nyingi.
Ziko nyingi,
Ziko nyingi.
Eh.
ziko nyingi.
Wengine anakuambia kuna mwenzenu ushakuja ameharibu hapa. Alafu hebu nisaidie namba za bosi wake.
Hiyo
Mwenzenu wameshaharibu.
nakumbuka tulikutana nayo kwa jamaa fulani hivi, sio MTZ lakini
Anakwambia aisee
Eh.
tulikutana nayo eti.
wenzenu washaharibu.
Mhm.
Hao walikuja karibu wakachukua hela, kazi hawakufanya.
Eh. Hawajafanya. Sijaona feedback yoyote.
Mwingine anakwambia Kukas namjua kwenye chombo chenu. Na Misha mnafanya na Misha, wakati umeenda kuomba kazi anaanza kukutajia ambao